Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa mkasa wetu kipenzi unakwenda kwa jina la Jini Zubeda sehemu ya 11. Tafadhali subscribe, like na kushare pia kwenye channel yetu hii. Vilevile usisahau kwamba tunajishughulisha na tiba mbalimbali kama wale watu wenye kusumbuliwa na majini, mashetani, masihiri, majini mahaba, majini ya kutumwa, ama tiba za kizazi, nguvu za kiume, dawa za vikojozi, bawasili, pumu, zote zinapatikana kwetu. Naam ndugu yangu, tupomalizia kipande cha mwisho ni pale msafara ulipoandaliwa na umefika mpaka kwa mzee bin Ali, wakagonga mlango pale Mustafa, wakaingia ndani. Naam, baada ya kugonga mlango kwa wakati ule wakakaribishwa. Aliyotangulia kufungua mlango ulikuwa mzee bin Ali na akiambatana na mkewe nyuma yake. Basi walipoingia ndani wakasalimia. Baada ya kusalimia wakaitikiwa salamu zile, wakakumbatiana na wakakaribishwa sebuleni ambapo ni ukumbini. Basi walipofika makazi yale, Mustafa akamwambia, mgeni niliyekuwa ninakusudia ni mgeni ambaye ni huyu, jina lake anaitwa Zubeda. Mwanamke huyu ndiye alionipa dawa ya ndugu yetu au ndugu yangu ambayo ilomsaidia kufika mahali mpaka leo yuko vizuri, isipokuwa anadai madaiwa yake ndugu yangu huyu kuna kitu kinamtembea mgongoni mwake, na yeye alisema nije naye leo, nitapokuja naye ataweza kumtibia kwa jambo hilo, kwani ujuzi hata yeye anao wafaniyo, kwani kwao ni mfani ya utibabu imetawala zaidi. Naam, baada kutambulishwa pale kwa wazee wake, basi mzee alikwenda kama kumsujudia yule bibi na kumwambia, mtoto wangu, nashukuru sana kwa niaba ya kunisaidia mwanangu, kwani nilihangaika naye kwa mashehe wenzangu na kumpeleka sehemu mbalimbali, lakini kadiri tunavyomhangaikia yalikuwa maradhi yake yanazidi moto. Baada ya kupungua ndo alikuwa akizidi, lakini tunaona ajabu na mshangao mkubwa na mfadhaiko kwa dawa ambayo ndogo uliyoileta, lakini imeleta afueni na mabadiliko makubwa ya mtoto wetu. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki na akupe kila la kheri. Basi Zubeda alinyanyua mikono yake juu na kusema amin, amin, amin. Kwani kumbuka jini huyu alikuwa ni Muislamu, isipokuwa tatizo lake kubwa kuingia katika mahusiano na Mustafa kwa njia ya mapenzi, kwani binadamu na majini inakuwa jambo hili halithibitiki, japo baadhi ya mashehe wanakuambia inathibitika pasipokuwa na wajibu, lakini mashehe wengi wamekubaliana, wamesema jambo hili halisihi binadamu na majini kuwa kitu kimoja kwenye mahusiano. Baada pale basi alimkamata kichwa cha mzee bin Ali na kumwambia, mzee, usiniinamie, mwenye kusujudiwa ni Mungu tu peke yake. Naomba unyanyuke mzee wangu, na mimi nimetoa msaada huu si kwa baraka zangu, bali kwa rehema za Mungu. Kutukutanisha na mtoto wako kuwa ni marafiki ndio imekuwa masababu na kuweza kupata dawa hiyo kupitia kwa mjomba wangu, kuichukua na kuleta kwenu, kuleta msaada. Na vile vile tu naomba nimuone huyo mtoto wenu ambaye nataka nimuone na tuweze kuzungumza vile vile. Basi alikwenda kuitwa, ambapo jikoni alikuwa anaandaa manjumati ya jioni. Basi alikwenda kuitwa Fatuma. Mustafa alikwenda kumuita Fatuma na kuweza kumwambia, kwanza kumsalimia Fatuma, ujambo? Sijambo, mzima mzima, kuna surprise, hebu njoo kidogo ukumbini. Alipofika ukumbini akasema, ho, naona tumevamiwa na Waarabu leo. Akamwambia, usijali, huyu ni yule ambaye Zubeda, ambaye rafiki yangu. Kweli ni huyu? Ndio huyu. Basi Fatuma alikwenda kumkumbatia Zubeda kwa furaha na shauku na kumwambia, asante sana kwa kuniokoa, kwani sasa na moto ulikuwa ukiniwakia mwilini, lakini wewe kila maji yakimwagiwa ndani ya mwili wangu, basi moto ule ulikuwa hauzimi, utasema ni asidi. Lakini Mungu amekujalia kupa uwezo na kipaji na kuja na dawa hiyo ambayo yenye kuponya maradhi yangu, ndiyo ilonitibu. Alhamdulillah, namshukuru Mungu, sivyo ilivyokuwa awali, isipokuwa kuna kitu kinakwenda juu na chini katika mgongoni mwangu, sijui unaweza na hicho kukitibia. Akamwambia, usijali, naomba tulia, tulia, ondoa hofu, Nimekuja kuwajulia hali leo, lakini vile vile nimekuja na dawa ambayo ni hii hapa. Alitoa kichupa kidogo mfano wa mixi, lakini sio mixi. Basi akamwambia hii utakuwa unajipaka leo na kesho, leo na kesho na kesho kutwa, muda siku 3, asubuhi, mchana, jioni. Basi kitu hicho kitatoweka kabisa, hakitaonekana. Basi Fatma ilibidi atanyanyuke na mama yake waende jikoni wakaandae chakula kama alivyosema awali, maana vyakula vingine vilikuwa tayari vimeshaandaliwa kutokana na ile promise ya miadi kwamba kuna mgeni mashuhuri atakuja kwao pale. Basi kweli chakula vile kilivyoandaliwa, biriani na nyama choma. Basi wakapelekewa wageni wale pamoja na juisi ya matunda. Basi wageni wale wakasema asante, sisi tuko tumeshiba. Akasema hapana, angalau mutie sadaka kidogo. Basi wakapata chakula kile kwa muda ule, wakasema chakula kitamu sana. Basi walikula wakafurahika kwenye chakula kile. Hapa vile vile nataka niwafunze, sio jini kwamba nakula halua na tende tu na marashi. Hata chakula cha kawaida vile vile wana uwezo mkubwa wa kula. Wanatofautiana wa viumbe, wanakula wali, wengine wanakula mihogo, wengine wanakula sijui manda. Kuna vyakula vingi ambavyo wanavyotumia majini. Baadhi ya vyakula tunavyotumia sisi binadamu, basi na wao vile vile hutumia hali kadhalika. Basi walikula chakula kile na kushukuru kwa muda ule na kusema asante. Basi hivi viliondolewa vyombo na Fatma na kupelekwa jikoni na kwenda kuvishughulikia. Huku mazungumzo akawa na kunenda mbele. Vile vile Mustafa akaanza kuzungumza na kumweleza wazee wake kwamba baba huyu ni kama alivyokuwa kueleza ni rafiki yangu, lakini nataka niombe Mungu baadaye nije nimuoe. Mzee akasema, mbona mwanangu unataka kuleta utani na masahara, ukaoa maji makubwa kama hayo, huoni kama watoto wa Kiarabu au kabisa? Zubeda akasema hapana, hata mimi naona itakuwa ni mwafaka tukuungana udugu, kwani nimevutiwa na mtoto wenu. Uarabu sio kitu, utajiri si kitu, hoja ni mapenzi ya dhati katika masuala ya mapenzi. Nimekubali hata mimi mtoto wenu, ila wazee wangu nimekuja kama nilivyoeleza, nimekuja kujuana na nyinyi na vile vile kuja kumwangalia afya ya Fatma. Hatukai sana, hatuna muda tena kukaa sana hapa, isipokuwa tutakuja kutembea kwa muda wa siku nyingine, maana tumejiba tu kidogo. Wazee wetu pia vile vile ni wakali, tumejiba kidogo kuja huku juu ya kuwasalimia na kuwajulia hali zenu na kutambuana zaidi. Basi Bin Ali pamoja na mama yake yule ambaye Mustafa ambaye anaitwa Bizadia. Bizadia alimshukuria sana pamoja na Bin Ali kushukuru sana yule mwanamke pamoja na yule ndugu yake ambaye walikwenda naye ambaye anaitwa Neema. Walishukuriwa sana ugeni wao, walifurahikiwa sana ugeni wao. Basi wakashindikizwa mpaka nje kwa bashasha na furaha mpaka wakaingia ndani ya gari. Ilibidi Mustafa aongozane nao kwenda kwenye msafara ule. Naam, ndugu yangu msikilizaji kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV, tumalizie hapa. Tumalizie hapa kipande cha 11, tutaendelea kipande cha 12 panapo majaliwa. Ila tafadhali usiache kusubscribe na kulike na kushare pia. Mkasa huu ni mzuri, utajifunza na kuna mambo mengi, mauzauza mingi, kuna vimbwanga, ndo kwanza mchezo unaanza. Tafadhali subscribe, like na kushare pia. Vile vile kumbuka kwamba tunajishughulisha na tiba mbalimbali kama nilivyozungumza hapo awali. Kwa namba zaidi unaweza ukanikoli +255 776 1919 42 or 07 17 44 31 18. You can call me, my name Mr. Yusuf, nickname Mr. Nyau. You can get me out of the country. They call it Zanzibar Chewing Place. See you another video. Like na share and comment.